The ODM party is dead on arrival. Mtazamaji wangu, karibu na ujambo, yule hajaweza kujiunga nasi, chukua sekunde yako moja ili uweze kusubscribe. Now, chama cha ODM party ni chama ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu. Ni chama ambacho kimekuwepo tangia bado wengi wetu hawako wamezaliwa. Ni chama ambacho kimekuwa kwa miaka mingi. Ni chama ambacho kiliweza kulelewa na Baba Raila Amolo Odinga. Now it has been a party that has been strong for a very long time. Party ambayo haijaweza kuanguka kwa muda mrefu. Chama ambacho wengi wameingia na kutoka na bado wakakiacha kikiwa imara. Chama hicho kilikuwa strong because of one person, that is Raila Amolo Odinga. And now that Raila Amolo Odinga is no more, there has been prediction that chama cha ODM kitaweza kuanguka na kuisha. And some of the things that have been happening is some of the reasons why chama hicho kinaonekana kwamba kimeweza kuanza kuanguka. Reason number one, baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga kulikuwa na hali ya nishike mshike, hali ambayo kila kiongozi alikuwa anapigania kutaka kuonyesha nani mbabe, nani alikuwa karibu na Raila, nani Raila aliweza kuzungumza naye baada ya kuaga. Kila kiongozi alipewa nafasi na kuna wale ambao walinyimwa nafasi ya kuweza kuzungumza katika hafla ya mazishi ya baba Raila Amolo Odinga, ambao walikuwa karibu sana kwa Raila Odinga. Swala la pili, chama cha ODM kuna baadhi ya viongozi ambao wanajiona kana kwamba wao ndio kusema katika chama. Wa kwanza ni Gladys Wanga ambaye amekuwa akizungumza kuonekana kwamba yeye ndiye anazungumza kwa niaba ya chama. Mwingine ni Sifuna ambaye ni Secretary General na ana haki ya kuzungumza, na ukumbuke kuna wakati ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kutaja kwamba Sifuna ndiye the voice of the ODM party. Whatever that ODM party decides is what Sifuna speaks. So Sifuna doesn't speak on his own decision, but used to speak depending on what the party had decided. Swala la tatu, baada ya kufa ama baada ya kifo cha Raila Odinga, Oburu Odinga aliweza kuwekwa kama kiongozi wa chama hicho, na kuna baadhi ya viongozi ambao walichangia yeye kuwa kama kiongozi. Sipingi, ni vizuri kwa sababu amekuwepo karibu na amekuwa akichangia pakubwa katika chama hicho cha ndugu yake kilichoanzishwa na ndugu yake Raila Odinga. Lakini mahali ambapo amekosea ni pale ambapo ameweza kuitisha mkutano wa dharura katika maeneo ya Luo Nyanza, huku akialika viongozi ambao wametoka maeneo ya Nyanza peke yake. Na katika mkutano huu uliweza kuhudhuriwa na akiwemo Mama Ida Odinga na familia yake, lakini hakukuwepo na viongozi kama wakubwa wa chama kama vile Babu Owino hakuwepo kwenye mkutano ule, na viongozi ambao waliweza kuonekana ni viongozi ambao wanatoka maeneo ya Ujaluoni. So it has been a tribalistic party and not a national party anymore, and that is a big reason why chama hiki kitaanguka mapema. That's the reason why chama hiki kitaweza kuanguka mapema. Another reason is allowing William Ruto to take advantage and take control of the ODM party. Do you know why? Some of the leaders that were given position in the government who belong to ODM party feel that it is their responsibility to ensure that the party still remain in the prosperous government. The party must participate and support Rais William Ruto in the oncoming elections. And wale ambao wana maoni tofauti kulingana na chama wameweza kuambia waweze kuondoka mapema because they want to deliver party to William Ruto. And William Ruto has an idea of bringing down ODM and joining the two parties to make one coalition that will ensure that Rais William Ruto will be a running mate from the ODM party come the 2027 elections.
Ni njama ambayo imepangwa na kupangika. Nikumbuke kuna wakati ambapo Rigathi Gachagua aliweza kutaja hili. Ruto ana nia ya kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuangusha chama cha ODM, ameweza kuingia kwenye chama kile and he has taken full control of the party towards the oncoming election of 2027 to ensure supporting the ODM party. Ameweza kujiunga na kumuunga mkono Rais William Ruto kwa kura zijazo za mwaka wa 2027. If leaders are not going to sit down, if these leaders are not going to be careful on the P1 party, ensure that the party is a national party ambayo imeweza kuhusisha kabila zote nchini Kenya, ni chama ambacho ni cha Wakenya kwa pamoja, bali si chama cha mlengo wa kabila moja. Hivyo basi tutahakikisha kwamba chama cha ODM kimeweza kudumu. Lakini kama siasa ambayo sasa hivi inaendelea, siasa ambayo mikutano inafanywa ambayo haiwezi kuhusisha baadhi ya viongozi ambao wako katika uongozi wa chama cha ODM, hivyo basi chama cha ODM kimekwisha.